Walikuwa wasichana wawili. Nduta akaambiwa, wewe ndio utakuwa wa mwisho kutoka. Vile siku yake ilifika ya kutoka, aliniambia, Wambo wetu, nimenunuliwa bag, nimeambiwa yangu ni ndogo na pia ni mzee. So akaambiwa, akanunuliwa sasa, akaambiwa toa nguo zako uweke kwa hii bag ingine.
Kama huyu msichana alibadilishiwa bag, wacha tuassume ile bag yenye alienda nayo Ethiopia ilikuwa ndogo. So mwanamke mwenye alimpatia bag kubwa alimwambia hizi nguo zako na nini na nini haziwezi. Kama huyu msichana alitoka Kenya na kabag kadogo, in 10 days alikuwa ashanunua nguo nyingi mpaka hata bag ni ndogo. Hebu tukue serious. Huyu msichana kama alikuwa anajua anaenda kufanya kazi ng'ambo, alikuwa anafaa kutoka na maunga na maumena na maroiko Kenya zikiwa zimejaa kwa bag yake. So there is no way atatoka Kenya alafu afike tena huko hivyo mahali ambapo alikuwa ameenda sijui siku 10, atoke huko bag ikiwa ndogo. Unaona? Na hata kama alipewa bag na huyu msichana, hiyo bag alipoenda pale kwa Ethiopian Airport, akapanda Ethiopian Airline. Hiyo airline guys, wacha nikuambie, hiyo bag iliwekwa iliwekwa tag. Bag zote za mtu wakati zinaenda kwa cargo zinawekangwa tag, na hizi dawa zingekuwa detected. Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Alright, ladies and gentlemen, tukiendelea na hii kesi ya Nduta, ladies and gentlemen, ama zaidi ukipenda Margaret Nduta Macharia. Sasa hivi guys, wacha nikuambie, kwa mtandao kunazidi kukua na moto, kunazidi kuwaka moto. Watu wanasema ya kwamba Jackson, wacha kuongea ni kama umelipwa, wacha kuongea ni kama umelipwa. Mimi na Nduta ndio alikuwa amelipwa kusafirisha madawa, wala sio mimi nilikuwa nimelipwa kusafirisha madawa. Mimi kama Jackson ni kuwaletea habari vile ziko. Mimi sita sugarcoat, sitakuja hapa ni sugarcoat, nikuwe side ya Nduta ama nifurahishe mama yake ama nifurahishe wazazi wake. Ladies and gentlemen, mimi nitakuja tu niwaelezee jinsi ambavyo hii kesi iko na ni nini kita happen baada ya huyu msichana kushikwa na madawa. Guys, huyu msichana kumbuka alishikwa akiwa Vietnam. Guys, Vietnam ni mbali zaidi kutoka Kenya. Na unasikia sasa hivi watu wenye walikuwa nasema ati sijui msichana alisafiri kupitia uwanja wa ndege wa JKIA ama ukizaidi ukipenda ati Jomo Kenyatta International Airport. Sasa hivi tena mambo imebadilika, mambo imebadilika, inasemekana tena mara Lilian sijui yeye ndio alifanya nini ule wa Emal Solution, ule agent kwa jina Lilian. Wengine wanasema ya kwamba yeye ndio alipeleka huyu msichana. Yeye pia Lilian nimeona amekuja pia amejitetea, anasema ya kwamba yeye hakupeleka huyu msichana. Wengine tena wamekuja wamesema ya kwamba mtu mwenye anajua huyu msichana kusafiri kwake ni mwanamke kwa jina Rish Kamunge. Rish Kamunge, ladies and gentlemen, mwanamke ambaye aliweza kuanikwa juzi na Peter Kioi baada ya kusababisha kifo cha kijana mwenye alijinyonga kwa sababu waliuza shamba apelekwe ng'ambo, alafu hizo pesa guys zikapotelea. That is the same same Rish Kamunge mwenye inasemekana ndio anajua huyu msichana ni nani alimpatia madawa za kulevya. The reason why I am saying this because ni kwamba nimeona familia yake, kuna familia yake inasema ya kwamba wati huyu msichana before asafiri ati walikutana na Rish Kamunge TRM. Rish Kamunge akapatia huyu msichana shopping kubwa sana, akamfanyia shopping mingi sana na akampatia 150,000. Unaona? So inasemekana huyu Rish Kamunge anajua John ni nani. Huyu mwanaume inasemekana ni John, anajua ni nani. Rish akishikwa afinywe tu vizuri, ladies and gentlemen, afinywe tu vizuri, ataonyeshana John, kwa sababu huyu msichana kwa jina Nduta ndio awachiliwe. That is kama hajanyongwa, kwa sababu anafaa kuwa amenyongwa. Lakini kama Wakenya nyinyi mnasema maombi yenu mnajua kuomba kuliko nchi zingine, nyinyi ndio mnajuanga kuomba. The only thing yenye inaweza fanya huyu msichana awachiliwe ni muende mudemonstrate kwa street, muambie serikali ishike Rish Kamunge, ifinye Rish Kamunge aseme John ni nani. Akishasema John ni nani, serikali ya Kenya itashika huyo John, itamweka kwa ndege na itampeleka hadi Vietnam, kwa sababu wakishika John Atasema mpaka mwenye alikuwa anafaa ku receive hizo madawa. So unaona Vietnam sasa hawatanyonga John peke yake, watanyonga hadi mwenye alikuwa anafaa ku receive hizo madawa, na wakichunguza wakute pia ako na mali mingi za ufisadi, atanyang'anywa na hiyo serikali, na hivyo ndio hiyo serikali inataka. Unaona, that is the only way wanaweza wakawachilia huyu Nduta. So kama nyinyi wa Kenya mko na haja na Nduta zaidi, ni msaidie serikali kupata nini? Kupata John. John aende anyongwe. John aende anyongwe kwa sababu yeye hana maana, Nduta ndio ako na maana kwake kwenyu sana. Yeye ndio ako na maana kwenyu sana kushinda mtu mwingine yoyote yule. So fanyeni hima, ambieni serikali, ambieni DCI wajaribu kufuatilia namba ya Nduta. Nimeona hata Mike Sonko amekuja kawa explainia the only way yenye inaweza fanya Nduta akuje Kenya na asikuwe na kesi ni huyu mwanaume John apatikane. Akishapatikana hata Kenya pia watakuwa wamesaidika, kwa sababu hizi dawa haimaanishi hizi dawa zilitoka mbinguni, zilianguka kutoka mbinguni. Hizi dawa kuna kiwanda inatengeneza hizi dawa na hiyo kiwanda iko Kenya. So kushika huyu John itasaidia Kenya waweze kujua mahali hizi dawa zinatoka, kwa sababu hizi dawa, wacha nikuambie, kuna mahali zinatengenezewa. So that is the only way hiyo nchi inaweza ambia Wakenya asante kwa maombi yenu, mumeweza kutupatia John. John atanyongwa na huyu msichana wenyu atareleasiwa, na John pia ataelezea ni nani mwenye alikuwa anafaa kurelease ama alikuwa anafaa kureceive, kwa sababu huyu msichana yeye wakati alipewa hizi madawa, inasemekana huyu msichana alitoka Ethiopia na hizo madawa, unanielewa? Ati wanasema alisafiri na basi hadi Ethiopia, akakaa huko siku 10, akanunuliwa sijui bag na mwanamke sijui kwa jina nani. Huyu mwanamke akamletea bag na akamwambia juu hii bag yako ni ndogo, tunataka usafiri. Guys, let me tell you, watu si wajinga. Najua mnajaribu kufanya hii kesi ionekane ni tamu, lakini hii kesi wacha nikwambie, the more mnaongea ndio the more mnaharibu. Huyu msichana alikuwa anapitishiwa kwa kichaka akipelekwa Ethiopia kiaje? Na unasikia hata inasemekana TRM alifanyiwa shopping mingi sana. Msichana mugani anaendanga Saudi Arabia akiwa amefanyiwa shopping ya 150,000? Ni msichana mgani? Ni msichana mgani? Na atuambiwe ni nani alimnini alimpeleka, kwa sababu kama huyu msichana kwa hiyo miaka 2 amekuwa akipigia mama yake simu, then inakuwaje tena? Sitaki kusema ni nani alimpatia. Angekuwa shapeana hata hiyo namba saa hii kwa wazazi wake, aseme huyu ndio mwenye alinipea madawa, saa hii angekuwa shashikwa. Lakini huyu mwanamke anakaa tu mlaguzi wa madawa za kulevya kwa sababu ya nini? Ladies and gentlemen, watu wanasema ati huyu msichana alibadilishiwa bag. Guys, kama huyu msichana alibadilishiwa bag, wacha tuassume ile bag yenye alienda nayo Ethiopia ilikuwa ndogo. So mwanamke mwenye alimpatia bag kubwa alimwambia hizi nguo zako na nini na nini haziwezi. Kama huyu msichana alitoka Kenya na kabag kadogo, in 10 days alikuwa ashanunua nguo nyingi mpaka hata bag ni ndogo. Hebu tukue serious. Huyu msichana kama alikuwa anajua anaenda kufanya kazi ng'ambo, alikuwa anafaa kutoka na maunga na maumena na maroiko Kenya zikiwa zimejaa kwa bagi yake. So there is no way atatoka Kenya alafu afike tena huko hivyo mahali ambapo alikuwa ameenda sijui siku 10, atoke huko bag ikiwa ndogo. Unaona? Na hata kama alipewa bag na huyu msichana, hiyo bag alipoenda pale kwa Ethiopian Airport akapanda Ethiopian Airline. Hiyo airline guys, wacha nikuambie, hiyo bag iliwekwa iliwekwa tag. Bag zote za mtu wakati zinaenda kwa cargo zinaekangwa tag, na hizi dawa zingekuwa detected. That is kama wafanyakazi wa huko Ethiopia wangekuwa sio wazembe, kama wangewacha kukuwa wazembe kwa kazi, hizi dawa zingeshikwa. Lakini kuna possibility kama hizi dawa zilitoka Ethiopia, kuna possibility hata wenye walikuwa wanaangalia msichana pale wanajua ni nini huyu msichana alikuwa amebeba. Ndio kwa maana walifanya fanya tu vitu kwa sababu labda walikuwa wameongwa. That is my thinking. Unaona? So huyu msichana wakati alitoka pale, hiyo bag iliwekwa tag na akapewa boarding pass. Boarding pass namba yenye iko kwa boarding pass kwa karatasi yenye umeshika yenye imewekelewa katikati ya passport inakuanga paka na hiyo sticker Serial number. So hiyo bag yako haiwezi potea na huwezi badilishiwa. Unaona, hauwezi badilishiwa. Na ndio kwa maana unaonanga wakati mtu anaingia kwa ndege, yeye uanga anajiambia ya kwamba, nimeona mwingine kwa comment section akiniambia, "Jackson, mimi wakati nilisafiri bag yangu ilisachiwangwa tu kwa airport ya Kenya peke yake, na wakati nilifika huko mimi nilienda tu nika collect bag yangu na nikaenda, bag yangu haikusachiwa." Wacheni waambie, si makosa yako kutojua ya kwamba bag zinasaidia zinasachiwangwa, si makosa yako. Niko hapa kukufahamisha jinsi ambavyo hizi bag huwa zinasachiwa. Wakati nyinyi mnapeana bag pale na zinaangaliwa pale kwa airport, alafu zinaenda zinawekwa kwa ndege. The reason why hizo bag wanga zinasachiwa kwa airport kwa sababu pia ya time, unaona, kwa sababu ya time. Lakini wakati wa kucheck out, wacha nikwambie, kuna kuanga na enough time, lakini wakati wa kucheck in hakunanga time, kwa sababu kuna watu wengine wanakujanga pale kwa reception kucheck in, wanakuwa wako na shida mingi sana, ticket zao ziko na kasoro, so unakuta mtu kwa reception anamaliza hata 30 minutes. Ndio kwa maana unaambiwangwa hakunanga time ya kutosha. Ndio maana unaonanga hizo bag zinafaa kusachiwa wakati mnaingia ndani, unanipata? Lazima ziangaliwe. Na mimi sijawahi iona bag ikiangaliwa kwa airport hivi na macho yangu, sijawahi ona. The only bag naonanga ikisachiwa ni haka kamgongo. Kwa hivyo kama ulienda kufanya kazi Saudi Arabia na haka kabag kamgongo, wakati unapita kwa machine, kuna kama machine ka kusearch hiyo bag. Ndio maana unakutanga mkiwa na pombe, mkiwa na maji, mkiwa na soda, mnaacha pale kwa airport. Lakini ile bag kubwa ile hautawahi ona ikisachiwa. Hiyo bag ikishatoka pale, ishaenda huko nyuma. Huko nyuma kuna room, sasa kuna wafanyakazi wengi na zile mashini kubwa nyingi. So hizi mashini zinaangaliwa polepole zikienda, zinaangaliwa polepole zikienda kwa ndege, zinaangaliwa polepole zikienda. We uone zikiangaliwa. Ile bag yenye utaona ikiangaliwa ni haka kabag ka hand luggage kenye unatembea nako, hako ndio kanaangaliwangwa. Lakini hiyo kubwa, kama ingekuwa iziangaliwi, my friends, watu wangekuwa wanabeba tu madawa na wanaenda, si wangekuwa wanabeba tu madawa wanaenda. Kwa hivyo huyu msichana bag yenye ilikuwa imebeba madawa ni ile bag kubwa, na kwa sababu nyinyi mnasema hizi bag hazisachiwangwi, how come zilipatikana? Huko behind the scene, huko nyuma huko kuna mashini zenye hizi bag zote uanga zinapitia, na kama bag yako iko na shida uanga inamakiwa, na kwa sababu iko na boarding pass, wanajua hii boarding pass kwa system ni ya Jackson. So after ndege, watu washaingia kwa ndege, utakuta wamekuja mpaka kwa kiti yako, wamekuambia, "Excuse me, Mr. Jackson, can you come with us please, one minute?" Wanaenda na wewe, alafu sasa wewe, watu wengine wanaenda, wewe unabaki kwa sababu bag yako imeonekana na madawa. Lakini ukiona umeenda umekaa kwa kiti mpaka ndege imeondoka, jua ya kwamba bag yako haujabeba kitu mbaya. Na kama umebeba kitu mbaya na umemanage kutoka kwa hiyo airport kwenda kwa airport ingine, jua wafanyakazi wa hiyo airport ndio walizembea kazini. Sijui kama mnanipata, ladies and gentlemen. Inaitwa kuenda kazini ukiwa mlevi, hakuna kitu unaona. So wakati huyu msichana alifika kule, ladies and gentlemen, huyu msichana bagi yake ikapatikana iko na madawa, akaitwa. Huyu msichana kama alikuwa anajua amebeba madawa, na kama huyu msichana anajua alibadilishiwa bag, wakati alikuwa anaulizwa hii bag wewe ndio ulipack, hapo ndio alikuwa anafaa kusema ya kwamba hii bag sio yangu, mimi bag yangu ilibadilishwa na nikapewa hii, unanipata? Lakini kupack ni mimi ndio nilipack. Hiyo inaweza msaidia at least hapa kuna kesi, at least hata huyu msichana wakati bag itapatikana na madawa, hiyo part tu kujitetea, hiyo mambo ya unasemanga ya kwanza ndio wanga inajitetea. Kwa sababu wacha nikwambie, hao watu wa airport wanakuanga wazuri sana, wanakuanga wazuri sana, wanakupendanga, wanakuuliza, hata wanaweza kukuchumu, wanakupendanga sana. "Habari Jackson, mzuri sana, where are you coming from?" Unawaambia, "I'm coming from Ethiopia." Aha, unaenda kufanya nini kule unaenda? Unaona kuulizanga hizo maswali zote, alafu anakuambia ni aje, tunaweza tupatia passport yako, unawapatia pole pole tu, pole pole tu, pole pole tu. Alafu anakuuliza hii bag yako wewe ndio ulipack? Unawaambia ndio. Na umebeba nini ndani? Unawaelezea. Sasa guys, na wana record. So wakati wanaenda wapate madawa zimefichwa fichwa huku kando, bag imetengenezwa na madawa. Sasa hapo inakuwa ni vigumu kujieleza, kwa sababu let me tell you, hauwezi sema tena mtu alikupea. Na kama kuna mtu alikupea, mbona haupeani huyo mtu ni nani na ni nani alikuconnect na huyo mtu? Unanielewa sasa? So huyu msichana Wanasema anaweza kuwa ako innocent, lakini my friend, huyu msichana hawezi akakuwa innocent kwa sababu huyu msichana visa yake haikukuwa working visa, ilikuwa ni a tourist visa. Msichana mwenye kwao ni maskini, msichana mwenye ametoka kwa umaskini, alikuwa na visa ya tourist, alikuwa anaenda kukula raha. Inasemekana Ethiopia alikuwa huko kwa tour, inasemekana alipotoka Ethiopia alikuwa anaenda kwa hii nchi ambayo inaitwa sijui what, hiyo nchi unajua, let me tell you, Vietnam ni nchi, lakini hapo kando mkiangalia kwa map kuna kainchi kengine kanaitwa Laos. Laos ni kainchi ambako kako hapo kando, kako mbali kidogo na Vietnam, si ati kako karibu, ni kainchi. Huko ndio mahali huyo msichana alikuwa anaenda kutua. Kwa mfuko alikuwa na dola 1,000 na ngapi na 300, pesa zenye ataenda kukulia huko. Sasa inamaanisha huyu msichana ni tajiri, unaona? Kwa sababu yeye anaelezea yeye alipewa hizi madawa apeleke after kuconfess, after sasa kuona anaenda kunyongwa, ndio akasema mwenye alimpea anaitwa John. After miaka 2 umepeleka peleka watu hivi, umetesa nchi ya wenyewe bure, na wewe ni Mwafrika. Na nashindanga nikiwaambia mtu Mwafrika pale hivyo Vietnam, inasemekana my friend anadharauliwa sana. Kuna watu huku nje, wazungu wengine ama hao watu weupe hawajawahi accept ya kwamba pia sisi watu weusi ni watu. Hata hii rangi tu kukuwa na rangi nyeusi kwao wanaonanga ni harufu, wanaonanga ni kama ni kinyesi, wanaonanga ni kama hatuko watu, wanaonanga yani huyu mtu hata ushaiona hata ukishika kitu mtu before achukue hiyo kitu anapanguza kwanza. Unaona, jua anaona ni kama unaipaka hiyo kitu germs. Unaona, racism iko mingi sana huku nje. So you can imagine wameshika msichana kutoka Kenya, hajui kuongea hiyo lugha yao, na pia wale watu wenye wanasaidia watu huko kuongea. Huyu msichana inasemekana wakati alishikwa guys, alikaa miezi 3 ndani. Ndio hiyo kesi yake sasa ikaanza kusikizwa. Alipoenda hearing, sasa kesi imewekwa kutoka hiyo miaka yote mpaka ile siku imekuja kusikiza. Na wakati imekuja kusikizwa, huyu msichana hakuwa na mtu wa kumrepresent, hakuwa na lawyer na hajui kuongea Kivietnamese. So ni ngumu sana huyu msichana kufanya nini, kushinda. Na huyu msichana pia wakati aliweza kushtakiwa na akasemekana amepatikana na makosa na atanyongwa kutumia dawa ya kudungwa, zile aina tatu ya dawa. Unadungwa ya kwanza inakufanya mwili na kufa ganzi, unadungwa ya pili inafanya unatulia ni kama mlevi, alafu sasa wanakudunga sumu yenye inaenda inaozesha sasa mwili yote. Hiyo ndio shindano ilitumika kufanya nini? Kudunga huyu msichana, ama yenye ilikuwa inafaa kutumika kuua huyu msichana. Sasa hivi sasa wakati sasa hivi msichana sasa ndio ameamua kuambia familia na familia imeanza kulia. Already ile apili yenye alipewa ya miezi 3 ya kuapili wakati alihukumiwa ilishapita. Na huyu msichana alishikwa na madawa kilo 2. Nilikuwa nimesema kwa video ya awali ya kwamba zilikuwa grams 600, lakini nikakosolewa nikaambiwa hapana Jackson, wacha kuchanganyikiwa na hii kesi ya madawa. Kilo moja iko na grams 1000. So kilo 2 ni grams 2000. So huyu msichana alishikwa na grams 2000. Ni 2000 ama ni 1100? Guys, I don't know. Let me tell you, hii kesi ni noma. So those people ambao mnaomba, tafadhali, kuna vitu nyingi sana za kuombea. Hamuwezi mkaomba ati president wa Vietnam ashike simu ya President Ruto, na mnajua kabisa kabisa president wetu Ruto ni mfisadi, amenemiwa the second most corrupt president in the world. Unaona, yeye ndio the most corrupt president in the world. So you can imagine ati a person like that akipigia president wa Vietnam hiyo simu, na hali mapresident wote duniani wanajijua ni wagani wazuri na ni wagani wabaya. So anaona kabisa huyu ni President Ruto, hata simu yenye anapiga ako mpaka na contract za Kenya. So kwa ile simu ya mapresident, ukipiga simu kutoka Kenya, kutoka State House, inaonyesha tu this is President Ruto. Truecaller inaonyesha this is President Ruto, a Kenyan president. Ni nini anakupigia? Anakupigia kwa sababu uko na kesi kutoka Kenya. So anaposhika hiyo simu asikize chenye President Ruto anataka. Juu President Ruto anapiga hiyo simu ndio ili ajaribu kumdanganyililia awachilie huyu msichana, despite huyu msichana kukua na kesi ya madawa za kulevya. Hiyo inaonyeshana nini? Inaonyeshana hata labda huyu president atakuwa ni yeye ndio labda walikuwa wametuma huyu msichana apeleke madawa huko.
Kwa hivyo hata nyinyi wa Kenya wakati mna push President Ruto aongee na hiyo nchi ati waweze kuachilia huyu msichana, mnaweka hata President Ruto mahali pabaya. The more ana insist ati huyu msichana aachiliwe, ama the more ana insist ati anaongea na wale watu, the more anaonekana hata ni yeye ndio anakubalia hizi dawa ziuzwangwe Kenya. Unaona, yeye anafaa kucondemn ndio Wakenya wengine, kwa sababu ukiangalia tangu miaka zenye ziliisha, wacha nikuambie, ni Wakikuyu tu wanawake na wanaume ndio wanashikangwa na madawa za kulevya. Wakikuyu tu ndio wanashikangwa. It cannot be a coincidence. Na kama kuna mtu mwingine ashaishikwa na madawa za kulevya, unakuta labda ni Mjaluo ama watu wawili, yani unakuta watu wawili pale ndani, unaona. Lakini ukiangalia list ya wale watu wenye wanasafirishanga madawa, ladies and gentlemen, wengi ni kutoka mlima. Nauliza, kwani hizi madawa zinatengenezwa kwa mlima? What is happening in Kenya, guys? Ni nini kinaendelea Kenya?
But like King'ang'i and I were saying, she's not the first one. In 2019, there was Sarah Wairimu. She was caught in Kuala Lumpur, Malaysia, 2 kilograms of heroin. Elizabeth Wambui, 2018, she was caught in Dubai International Airport with 4 kilograms of cocaine. Beatrice Wanjiru, she was caught in Bangkok, Thailand, 4.5 kilograms of cocaine. There was also Kina Grace Wanjiru, 2015, she was shikwad here, Nairobi's JKIA. She attempted to board a flight to China with over 2 kilograms of heroin. She was paid 1.5 million Kenya shillings. Hilda Njeri in 2014, caught at Dubai International Airport. Esther Muthoni, 2020, Singapore Changi Airport with 2.4 kilograms of heroin. Cynthia Wairimu, 2017 in Hong Kong. She was caught with 5 kilograms of cocaine.
Unasoma majina ya watu wa nyumba peke yake, majina huwezi soma majina zingine.
Yani, ni watu wa nyumba wote. Hakuna Tieno hapa.
Eh?
Ni Wairimu, Muthoni, Njeri. Here's the thing I want to know, Mwalimu. Well, first of all, in fact, what is this allure for easy money
Ni tamu sana.
people have? Unahukumiwa kifo because of $1,300.
Na ladies, by the time mtu akupatie pesa, shika hii upeleke pale, mtu ajiulizi swali.
Peleka mzigo. Yes. Easy money.
Mike, mtu akupatia kamfuko hivi, hii mfuko ufikishe hapa sari.
Siwezi. I cannot. My friend, I cannot.
Alafu nyinyi mnaomba maombi, mnaomba maombi, mnaomba maombi mahali hapafai. Mnaomba maombi mahali hapafai. Wakati Rex waliandamana kutetea uchumi wa Kenya, wakaenda mpaka parliament, serikali ya Kenya ilimiminia hao vijana wa university marisasi. Wakati hao vijana walikuwa wanaandamana sababu yetu sisi tuishi maisha mazuri. Na wakati waliuliwa guys, mulinyamaza. Badala mwende kwa street, mwende mudemonstrate against wauaji wenye waliua hao watoto, washikwe na watupwe ndani wafungwe. Nyinyi munaenda after mtu mwenye ambaye alikuwa anauza madawa za kulevya ajifaidishe, atajirike. But muangalie hizo dawa mahali zilikuwa zinaenda, zinge affect maisha ya watu wangapi? Hizi ni mihadarati ambazo zingefanya watoto wa watu wachizi. Kama nyinyi kwa kweli ni wacha Mungu, mnafaa kucondemn hiyo na mseme ya kwamba no, in our country we cannot tolerate such evil. Lakini nyinyi mnashangilia, mnaomba, mnaomba, mnaombea mpaka president huyo aishi maisha marefu, kwa sababu mumesikia watu wawili watatu wanawadanganya ya kwamba ati wanazungumza na hiyo nchi. Guys, hakuna mambo na kuzungumza na hiyo nchi. Nimeona mpaka Citizen walikuwa wameleta mzungu fulani, mzungu mwenye ako huko Vietnam mwenye ashawahi kukutana na huyu Margaret Nduta kwa jela huko hivyo, sijui nini, sijui ni Ghana ama ni Nigeria kwa jela. Na huyu msichana sijui kuliendaenda aje, wa Nigeria wakamwachilia, na walipomwachilia tena huyu msichana sijui kumekuwa kuaje tena amepewa tena madawa zingine kupitia Ethiopia, tena afanye nini, asafirishe. Guys, hebu tukuange serious guys, hebu tukuange serious, tuwachange kuwa mchezo. So kama huyo ni mzungu anaongea, Na anasema yeye anakuanga mtu wa missionary na anaenda kwa hizi jela kuombea hao watu wenye walifungwa, kuwapatia hope, na kama kuna mtu alikuwa anafaa kunyongwa kama hajaokoka, aokoke kabla anyongwe, kwa sababu hakuna haja unyongwe duniani na tena uende mbinguni tena Mungu akunyonge kwa mara ya pili. It I add up. So kazi ya huyo ati mzungu ni kuenda akiteteanga wale watu wenye hawana hope wakuwe na hope. Unaona, hata ukikufa ujue kwamba kuna maisha after death. Unaona? So Wakenya wale ambao mko hapa mnanisikiliza, tafadhali, hebu tafadhali please, endeni mkiambia watu. Nimeona Gaucho anapigwa vita, anapigwa vita kwa sababu ati anasema watoto waache kuuza mihadarati, nyinyi muache kuweka familia zenyu katika danger, muache. Kwa sababu mnapouza mihadarati mnajua consequences ukishikwa ni gani. So mtu kama huyu kama alikuwa anauza mihadarati na hajui anauza mihadarati, tafadhali please wacheni na yeye afanye vitu. Sasa anajua, anajulia kwa mwili. Wakati unanyongwa ndio utajua. Unajua kuna tofauti guys, mtu anaenda kufanya kazi Saudi Arabia ama anaenda kufanya kazi Qatar ama anaenda kufanya kazi UAE. Ametoka kwa airport ya Kenya na ukiangalia visa yake inasema anaenda working visa. Hii working visa ni agent fulani ndiye amemleta. Hiyo kesi ni rahisi kujitoa kwa sababu unaweza sema ulisetiwa. Unaona? Kwa sababu wewe huendi kutalii, unaenda kufanya kazi. Lakini huyu msichana hawezi jiexplain. Huyu msichana kwao ni maskini. Unajua kama angekuwa ni mtoto wa matajiri kama wa Mike Sonko au mtoto wa matajiri wameshikwa na madawa, au wanaweza jitetea, wanaweza sema walikuwa wameenda kuninini, ni bagi imefanywa ukarabati. Lakini yeye ni mtoto ambaye anatoka umaskinini, mama yake ana shida. Huyu msichana alizalishwa watoto wawili vijana wanateseka, alafu anakuja kutuambia kwamba ati sijui ati alisafiri ati kutoka Kenya na basi tena imegeuzwa tena hakutumia JKIA. Guys, wacha nikwambie, kesi ya madawa za kulevya ni ngumu guys, ni ngumu. Kesi ya madawa za kulevya guys, hata wakati Muhammad Ali wa Jicho Pevu alikuwa anaangazia guys, dawa za kulevya hata zenye zilishikwangwa Mombasa guys zilidisappearanga na zilikuwa madawa ya chimuzima, na hizo dawa zilipotea, na wenye walikuwa wanahusikana na hizo kesi, kama askari mwingine alikuwa anatoka huko kwa Wakale, aliuliwa, alipewa likizo aende apumzike guys. Yeye ndio alikuwa na hiyo kesi, alipewa likizo aende apumzike. Watu walikuja kwake usiku, walimumiminia marisasi, na huyu jamaa alipewa likizo kigafla tu bila sababu. So guys, wacha niwaambie, when it comes mambo na madawa za kulevya, hizo kilo 2, wacha nikuambie, kilo 2, wacha nikuambie zile pesa zenye hizi kilo 2 zinaweza produce. Mnaona ma building zile zinakuanga Nairobi zile, hizo kilo 2 my friend. Unajua watu wengine mnasikianga tu madawa za kulevya. Madawa za kulevya kwa wale watu ambao mmeona movie, watu wakitumia madawa za kulevya wanaweka kwa kidole namna hiyo na anavuta. Hiyo kimvuto moja hiyo, mtu analewanga mwezi mzima na unalewa vizuri. So ndio maana unaonanga matajiri wengi wenye ambao wako na stress wanatumianga madawa za kulevya, kwa sababu ukiwa umetumia madawa za kulevya unalewa, na kama kuna kitu kilikuwa kinakusumbua hiyo kitu inatoka. Yani unakuwa tu yani umetulia. Yani hakuna kitu yote, hata kuua kwako si kitu, kwa sababu hauna ile sense of feeling. Zinaendaga zinasimamisha sense of feeling, inaacha kufanya kazi. Unaona, hata ukidungwa, hata ukigongwa usikiangi uchungu kwa sababu ya hizo dawa. Hizo ni dawa ambazo my friend, wacha nikwambie, ni za matajiri, zinatumiwa na matajiri na wale watu wafisadi. Lakini wachana hizi zenye zinauzwa town hizi, mtu anajidunga, hizo ni tofauti, hizo ni mihadarati. Lakini hizi makokaini hizi dawa expensive hizi, hizo ni dawa ambazo ni za mabwenyenye, hizo huwezi afford, huwezi afford. Nasikianga tu kaharufu namna hii, nasikianga sijui ni 10,000 kaharufu tu. Na unajua matajiri ndio watu wako na pesa za kuharibu. Anyway guys, thank you so much for listening. Ningependa niweze kuwaacha na conversation fulani hapa muweze kuisikiliza, alafu mniambie maoni yenu ni gani, kwa sababu mimi kwangu nimesikia huyu jamaa kutoka Thailand, huyu ni Mkenya na inasemekana wa Kenya nini, not Thailand guys, Vietnam. Sijui jina Thailand na nikujaje kwa ulimi, shindu pepo nyeusi. Kuna huyu Mkenya mwenye ako Thailand, kuna huyu Mkenya mwenye ako Vietnam, na inasemekana ni Wakenya tu karibu wa 7 wa 8 ndio wako Vietnam. Sijui venye walifika huko, na ni kama ni watu wa nyumba, ni watu wa mlima.
Sasa huyu Mkenya anasema ya kwamba alijaribu kwenda kwa jela akafuatilianga hiyo kesi nini nini, na kuna conversation yake hapa hivi, alikuja akajaribu kuongea na Wakenya wenye walikuwa wanashtuka sana, akawaelezea yeye ni nani na akawaelezea kuhusu hii kesi vizuri. So wale watu ambao mmekuwa mnashindwa kunaenda aje, sikieni from the people mwenye ako kwa ground, mwenye ako Vietnam, ndio ili muweze kuelewa hii kitu, msikuwe mnasikia kutoka kwa watu au vipi guys? So bila kupoteza wakati, let's go guys, let's go, let's go.
So nimeenda Hanoi, tumefika currently tukiongea niko Ho Chi Minh City.
Mhm.
Yeah, this is a city where our sister
Mm.
was arrested. Those who get me is in this same city at an airport called, it's just some few meters from where I am, called Tan Son.
Mm. Mhm. Mhm.
Tan Son Nhat Airport, hapa ndio alishikwa.
Mhm.
Our sister alishikwa tarehe 14 mwezi wa 7.
Mhm.
Yeah, alishikwa tarehe 14 mwezi wa
Mwezi wa saba mwaka uliopita.
No, 2023.
2023, yes.
Yeah. Alishikiwa hapa Tan Son Airport. Alishuka na ndege ya Ethiopian Airline
Mhm.
and she was going to Laos. According to report yenye aliandikisha, alikuwa anaenda Laos. Laos is a neighboring country just here in Vietnam. So alikuwa anaenda hapo akashikwa. So what happened in the airport? I'll not disclose that since I'm not an investigative journalist. I'll sita disclose more of that information. What happened ndio akashikwa, but alisachiwa. After kusachiwa akapatikana na hiyo 2 kilos ya unga
Mhm.
na akakuwa detained because she was a foreigner.
Mhm.
Kukuwa detained, it took 3 to 7, 3, it took 5 months actually, not 3 to 7, it took 5 months to confirm her details, her passport details, until her case was heard.
Mhm.
So until her case was heard, aka kesi yake imesikizwa, hajawahi kesi yake haijawahi sikizwa, inasikizwa, ilikuwa inasikizwa for the first time.
Mhm.
Okay?
Mhm.
Ilikuwa inasikizwa for the first time. Hii kesi yake ilisikizwa Thursday tarehe 6 mwezi wa 3 2025 3 p.m.
Mhm.
time ya huku. So kesi yake kusikizwa ilisikizwa na a court, People's Court here in Ho Chi Minh City, and as per the court drug trafficking rules, here it was a death penalty. But she was never represented.
Mhm.
She was not represented and nobody appealed for her. So until now, as we talk right now, Nduta ako Chinoa prison. As we talk now, Nduta ako hapa Chinoa prison. Chinoa iko Ho Chi Minh City for those who know Vietnam very well.
Mhm.
Nduta ako Chinoa prison,
Mhm.
waiting for anyone to appeal for her case. We have 2 months tangu ashikwe. We have to appeal for 2 months before.
Mhm.
Yeah, we have 2 months before ashikwe.
Kwa hivyo hakuwa hata kwa list because mi hiyo nililala nikijua umeambiwa hayuko kwa list ya wenye wananyongwa leo.
Execution, according to information, execution ilikuwa wenye walikuwa wanafaa kuexecutiwa, they were two Cambodians guys.
Mhm. Mhm.
I will not disclose that they were two Cambodian guys, ni watu wa Cambodia. Kuna kitu inaitwa presidential commutation yenye ina happen before.
Mhm.
Acha niwaelezee kwanza venye hapa ita happen.
Mm.
Ukisha kuwa sentenced to a death penalty,
Mhm.
unafaa kuappeal, tunafaa kuapilia Nduta before miezi 2 ziishe.
Mhm.
Tukimwapilia in case, of course huku pia kuna High Court na kuna Supreme, tuna hii huku inaitwa People's Court.
Mhm.
People's High Court, People's Supreme Court iko. Tunafaa kumwapilia before 2 months ishe. That's before 6th of May. Yeah, that's how we were supposed to appeal 6th of May. Tunafaa kumwapilia hii kesi before hiyo ishe. In case hii kesi imshinde, in case hii kesi ishindwe, tushindwe kuappeal, kuna another chance. There is also a chance yenye president anapeana kitu inaitwa commutation according to venye nimeelezewa hapa. President anapeana commutation, kama atamsamea, anaweza peana msamaha ama akose. Akireject anaenda sasa kuku executed.
Kwa hivyo
Yeah. So as we talk now, Nduta is alive. Sijapata, sina papers. I'm not a lawyer to access the prison. But I'm trying to find a way if how someone can access through a lawyer or something like that. But as we speak right now, I can confirm Nduta is in Chinhoa prison.
Miss Ari, I have a suggestion.
Yeah, in Ho Chi Minh City. Yes.
I have a suggestion, and so please, I would like you to intervene here. This is my suggestion.
Yes.
According to the comment section, we have so many people in that particular country. Okay, kwa mfano, good or bad, kina Kelly, kina Richie, na
Yes. Na wengineo. Yes.
I know. Let me tell you something first.
wengineo. We don't. Also, let me finish. Let me finish first.
Ngoja, ngoja nikukate. I know why I'm saying this. Kuna mwenye amenipigia saa asubuhi.
Si nimekupea time. Nimekupea time. Let me first finish my suggestion.
Unajua nini K811 kabla umkate, wacha amalize mpaka aweke full stop.
Yeah, we
Sasa to inject. I also have a few things that we are going to bring forth after he's done. So for now, please let him have the mic to the latter word.
K8, I'm saying this because kuna mwenye amenipigia asubuhi and what he told me ni the information yenye sikuwa nataka kudisclose about myself because I know this case iko hapa Vietnam. This case involves someone here. Let me just tell you. Somebody was to connect Nduta to Laos. According to report ya Nduta yenye nimenote, nimepewa some notes. Nduta ilikuwa peane. Sasa sijui kama alijua ako biashara ama hakujua hapo. Sasa ni yeye tusikie kutoka kwake, hiyo ni first hand information. Hatukujua kama alijua ako biashara ama alifanya kama hana consent, juu alikuwa anafaa kudeliver hiyo luggage Laos, alafu airudishe kwa mwenye alimpea. So that is it. Yeah, so that is it.
Okay, Bisari.
That's what I've noted.
Haya.
Yeah, that's according to report yenye aliandikisha hiyo siku alishikwa.
A photo of the place where you are, a place indicating that uko karibu na polisi, ama could you take a photo ya kuonyesha na uko na hiyo mnaita aje hiyo town hivyo mnaiita. Do you have anything to confirm that you are there? Not your photo. My dear brother, hata kama I have here to protect you. Unatudanganya utudanganyi, na msiulize ako wapi wenye akina Kelly. You can, because ye Misri hana lori ati anaenda akibeba watu akiwapeleka huko kotini, you can still do your own homework, muende huko. What we want to know, we just want to confirm that our brother is alikuwa huko ama ako huko. Do you have anything to show us that you are there?
Yeah, hiyo nitakutumia picha. Don't worry about that.
Yes, we kindly do.
Aya, kuna mwenye amenipigia asubuhi na namba tu ya huku kwetu.
Hata open camera watu wa comment section, but please, please, please.
Niambie kwa
We still mjue Misri anajitolea, si ati ameajiriwa, hii ndio kazi anafanyanga.
I will not. Two, as I talk right now, niko na very many messages, let me just tell you. Ndio nikakwambia hii kesi pia hapa kwetu kuna there is something fishy about it.
Kuna watu wana sabotage.
Yeah, so mwenye ananicall ananiambia ati uko wapi sahi sahi. I tried to confuse the guy but nikaona ako Vietnam, ako huku. So ananiambia, "Can I see you?" I just hanged that phone.
So,
Yeah.
Yes, Kerry, kidogo tu Misri, wacha sasa tulia baba kidogo, just a minute.
this is my suggestion.
Let's he listen to K811 just for a moment. Yes, my brother.
This is my suggestion. Okay. Of course, people, kuna wenye wanamtrust na kuna wenye hawamtrust, and it's okay not to do that. Eh? But I believe that Majority ya watu wenye wako hapa, they are for the good of her. Na by the way, pia wewe Kerry, it's not as if tulipewa tu grace ya kuku trust, right?
Kukulocate.
Kukulocate na kukutrust. So this is what I would suggest. Kuna watu wenye labda kama Willy One, I think Willy One nilisikia akisema wako Vietnam. Nimeona wengine wakisema wako Vietnam. This is what I suggest, eh? Me, this is my suggestion. So unaweza jaribu kuvet watu wenye wewe unaona juu your conscience will tell you, okay? Uwa connect to connect watu watatu and then they can all fight towards that. Kwa sababu let me tell you, receiving information from